Yes, bana, kitu ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni kesi ya Bernard Morison, na hii ni baada ya kesi hiyo kusikilizwa siku ya jana Julai 29 kupitia mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS. Baada ya shauri hilo kusikilizwa, pande zote mbili zikitakiwa kuwasilisha ushahidi wao na kueleza jinsi gani ambavyo mambo yalikuwa yanaenda. Watu wengi sasa wanajiuliza nini kinachofuata, lakini pia pande zote mbili zilipata fursa ya kuzungumza muonekano ama mwelekeo wao kwa upande wa kesi hiyo. Kwa upande wa Bernard Morison, baada ya kupostiwa na mtangazaji wa kituo cha Azam TV ambaye anaitwa Medmed Ali Ahmed Ali, huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ya kuandika ka Morison akichomoka kwenye kesi hii basi hatoshindwa kwenye kesi yoyote kwenye maisha yake. Yanga wapo serious, wananchi hawana dogo, wamekusanyana wasomi wote, safari hii atavua hadi ile ya blue. Kisha Morison akaenda kucomment pale chini kwenye posti hiyo ya Ahmed Ali akiandika, bro, they were all together plus their fans when I defeated them at TFF, looks doesn't matter, akimaanisha kwamba wote hao ambao walikuwepo katika kesi hiyo walikuwepo pia kwenye kesi ile ambayo aliwashinda katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania yani TFF, akimaanisha pia kwamba muonekano wa wawakilishi hao wa Dar es Salaam Young Africans wakionekana kuvalia suti maridhawa, kwamba sio chochote, looks doesn't matter, kuonekana haijalishi kitu chochote. Hayo ni maneno ya Bernard Morison akiweza kuwatoa hofu wale ambao walikuwa na hofu, lakini pia akicomment kwenye issue hiyo ya Ahmed Ally ambayo aliweza kuipost. Lakini watu wengi pia tunaenda mbali kutaka kujua ni kitu gani ambacho kitatokea kwa upande wa kesi hiyo, ni maamuzi gani ambayo yanaweza kutokea. Wakili wa Bernard Morison alipata fursa ya kueleza ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea.
Kilichofanyika leo ilikuwa ni kusikilizwa kwa shauri, kwa kizungu wanaita hearing, ambapo kila upande unapata fursa ya kuelezea kesi yake, kutoa ushahidi, ili sasa yule mwamuzi arbitrator aweze kutoa uamuzi wake. Kwa hiyo kilichofanyika leo ni hicho. Kufika mwisho kwa shauri ni hukumu kutolewa. Kwa hiyo kilichokamilika leo ni hearing, tunasubiri hukumu. Kwa hiyo hukumu bado mpaka sasa tunavyozungumza, tumeondoka tukiwa tumemaliza tu zoezi la pande zote mbili kutoa ushahidi na kuelezea vielelezo vyao ambavyo wamevitoa, upande wa Morison vya kwake na upande wa Yanga Afrika vya kwake. Mazingira ya jaji kusema kwamba kuna kesi ya kujibu au hakuna kesi ya kujibu, hii ni tofauti na kwenye mazingira yaliyozoeleka, kwa mfano kwenye kesi za jinai ambako baada ya upande labda wa mashtaka kumaliza ndio hakimu au jaji aseme kwamba kesi ipo au haipo. Kwenye hii ilikuwa ni moja kwa moja, amekuwepo mtu aliyekata rufaa, ameeleza sababu zake za rufaa, then yule wa upande wa pili anapewa fursa ya kujibu, hayo yakafanyika. Kwa hiyo leo ilikuwa kila mmoja sasa anatetea hoja zake, sio sehemu ya kwamba kuna kesi ya kujibu au hakuna. Haikuwa shughuli ya
Moja kati ya mawakili wa Bernard Morison ambaye alikuwa naye kwenye kesi hiyo ambayo ni dhidi yake na Dar es Salaam Young Africans, akieleza ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea katika hearing ama kusikilizwa kwa kesi hiyo katika mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS. Lakini repercussions, mambo ambayo yanaweza kutokea, matokeo ya kesi ama hukumu inaweza ikawaje. Aliyekuwa katibu mkuu wa zamani wa TFF Angetile Hosea amepata kueleza matokeo yanaweza yakawaje katika kesi hii ambayo ni ya Bernard Morison pamoja na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hebu tusikilize inavyokuwa.
Nadhani kama ambavyo Yanga wamekuwa wakitamba, mojawapo ni eligibility ya mchezaji, yaani uhalali wa mchezaji kucheza, yaani mchezaji kutokuwa halali kucheza. Na kwa kanuni za mpira wa miguu, mchezaji ambaye ni ineligible, yaani hana sifa ya kucheza mechi, kawaida huwa ni kila mechi anayocheza timu inapokonywa point. Ni adhabu ya kwanza ambayo ni general, iko applied dunia nzima. Miaka kama 5 iliyopita Lyon FC ya Uswisi ilikuwa imeiondoa Rangers kwenye Champions League, lakini ikagundulika kuna wachezaji watano ambao walikuwa ineligible, hawakuwa na sifa za kuchezea Rangers. Kwa hiyo Rangers ikatolewa, ikaondolewa mashindanoni kwa sababu ya kuchezesha ineligible players. Kwa hiyo ni adhabu kubwa ambayo na Yanga wanaitaka iwe apply. Lakini adhabu nyingine zinaweza zikawa ni zile za wakaweka kiwango cha point, wakasema labda kwa kosa hili unaweza ukapokonywa au ukaanza ligi ijayo ukiwa na point less labda 10 au ngapi. Nyingine ni ile ya kusema kwamba kuwazuia labda kusajili kwa sababu ya makosa ya usajili, lakini sijawahi kuona kesi ambayo timu imesajili mchezaji kinyume cha sheria alafu ikazuiwa kusajili msimu unaofuata. Hiyo inakuwa labda katika kesi wenzetu wana financial fair play, wamezidisha kiwango cha pesa ambacho itakiwa watumie katika kusajili. Labda wamesajili mchezaji ambaye ni minor bila kufuata taratibu zinaelekezwa za kusajili wachezaji minor. Kwa hiyo hizo nadhani ndio adhabu, lakini kubwa ambayo Yanga wanahitaji ni hiyo ya ineligibility ya mchezaji.
Ambayo inaweza ikatokea pia.
Of course inaweza ikatokea kama Yanga kama CAF wataona kwamba kubatilisha mkataba wa Morison haikuwa halali, kwa sababu kesi iliyokuwa mbele ya kamati ya sheria na haki za wachezaji ya TFF, kesi ilikuwa ni kuna mkataba au hakuna mkataba. Sasa kama watakubaliana na hoja za Yanga kwamba kamati ile ilifanya uamuzi tofauti na hoja iliyokuwa mbele yake, basi maana yake hapo watakuwa wamehalalisha kwamba huyu mchezaji ni halali, anatakiwa aendelee kuwa Yanga na Simba alimsajili kimakosa na
Huyo ni Angetile Hosea ambaye amewahi kuhudumu katika shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF, akieleza ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni matokeo katika hukumu ya kesi hiyo baina ya Bernard Morison na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia nimemsikia Ismail Aden Rage ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba akisema kwamba kesi ambayo iko mezani hivi sasa ni kesi ya Yanga pamoja na Bernard Morison. Kisha kesi hiyo ikishamalizika, wanaweza wakafungua nyingine sasa dhidi ya klabu ya soka ya Simba kwa kumtumia mchezaji ambaye ni ineligible endapo Yanga watapata ushindi katika hiyo. Kwa hiyo kesi ambayo Yanga na Bernard Morison ambayo iko sasa hivi mezani kwa CAS ni kwamba haihusiani na suala la Simba kunyang'anywa alama zake katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo wakimaliza na wakapata ushindi, basi watakuja kufungua kesi nyingine dhidi ya klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kutumia mchezaji ambaye ni ineligible, na hapo tutakuwa na repercussions zake.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.